Yanga 0 Mamelodi Sundowns 0. Mechi imemalizika, mechi ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali kufuzu kuelekea hatua ya nusu finali. Nipo na shabiki wa Yanga ambao hawa walikuwa wenyeji wa mchezo huu wa leo. Tupate kumsikia kutoka kwake namna ambavyo wamepokea matokeo haya na je, waliyatarajia ama imekuwaje? MS Eliud ndio jina langu. Dada, habari?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mbona kinyonge?
Hamna, nimechoka tu, nilikuwa na vibe sana, kwa hiyo nimechoka sana.
Vibe lako limekatishwa na sare au lilikuwa tu linadumu?
Hamna, mimi hapa sio kwamba ni sare imenisababisha nipoe, hapana, ila nilikuwa na vibe sana. Kwa hiyo yani mpira ulivyoisha, mwili si unajua tena umepoa.
Unapotazama kikosi chako vipi, umeridhika na kiwango lakini pia matokeo haya yaliyopatikana uliyatarajia?
Matokeo sikuyatarajia ya draw, nilitegemea tupate point 3 kwa sababu nilikuwa na imani na kikosi changu na nilikuwa na imani ya kupata matokeo mazuri, ila japokuwa tumepoteza nafasi za wazi. Bahati haikuwa yetu tuseme, ila tutajipanga next kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kiwango cha timu kwa ujumla kimekuwaje?
Kiwango kizuri, ndio maana umeona tumefika mpaka hapa. Sikuwa unaona wachezaji wanaanguka wenyewe Mamelodi, yani wamelala na viatu. Ina maana tungekuwa tuna kikosi kibaya, tungekuwa saizi tumeshakula 5 za kutosha, lakini tumetoka draw, yani wanaume wanaume kweli.
Katika mechi ya leo mchezaji gani kwako ambao ungempa man of the match?
Wachezaji wote wamecheza vizuri, ila ningependa nimpe Diarra pia.
Sababu kachoma michomo mingi kidogo.
Ya, umeona nadhani anapopambana anajituma, na alikuwa nje amerudi hajapumzika, akaenda kukaa golini na kafanya performance nzuri.
Vipi kuhusu Dickson Job, naye kiwango chake leo amekiwasha kweli kweli?
Dickson Job ana mbambamba kama mnavyomuona, ni beki bora, ni beki, ni mtu wa maana sana, na tunapojua akiwepo golini yeye hatunaga mashaka na hatuna wasiwasi, kwa sababu tunajua tuna mtu yupo pale.
Sawa, mtatoboa?
Inshallah tunatoboa na tuna uhakika, kwa sababu tuna nafasi kubwa sana ya kwenda kupata matokeo kwao. Mkumbuke leo kuna wachezaji wako nje, kuna Yao Yao, kuna Pacome, kuna Aucho. Yaani kile kikosi tulikuwa tuna devela devela, lakini tumetoka nao draw. Ina maana kingekuwepo kamili, sasa tungekuwa tunaongea mengine hapa.
Kwa mtaenda full mkoko kule South Africa na mtatokea na ushindi.
Yaani full package, yani full package ya kiachu kitu. Yaani tutakuwa full mkoko.
Safari ipo.
Safari ipo na tunatamba nayo. Yaani hapa tukitoka hapa saa 10 tunaelekea kwa Madiba saa hizi.
Mapema tu.
Unauliza.
Pamoja sana dada.
Asante.
Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga ambaye ameonekana kuwa na furaha lakini sio kubwa kivile kwa sababu timu yake imefanikiwa kutoa sare ya bila kufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns. MS Eliud ndio majina yangu. Endelea kufuatilia J5 TV ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo yote tofauti hapa duniani na ulimwenguni kwa ujumla.